Ningeweza kuita hii amri thabiti zaidi ya Yesu au amri ya msingi kabisa ya Yesu, lakini niliishi kwa waliochukiwa zaidi. Majina mengine yangeweza kutaja amri kubwa zaidi ambayo ni kumpenda Mungu na wengine kwa mioyo yetu yote. Watu wengi wanafurahi kuzungumza juu ya upendo, wanapenda sauti yake tu. Kamwe huwezi kusema kuwa ulimwengu unachukia amri ya kupenda Mungu na wengine, lakini wakati huo huo wao hufanya kidogo au hawafanyi mazoezi kwa kawaida, kwa sababu wachache wanaopenda vitu ambavyo tunafanya mara kwa mara kwa kweli ni sehemu tu ya onyesho la haki. Kinachofanya mada ya video hii kuchukiwa sana ni kwamba inafika chini kwa ukweli wa ukweli wa upendo, ambapo mpira unakutana na barabara. Inafichua upungufu kamili wa upendo ambao ulimwengu wa kanisa unayo kwa Mungu au watu wenzao. Shida watu kwa amri hii, na labda hautawahi kusikia kutoka kwao tena. Hiyo ndivyo inachukiwa. Katika dakika chache unaweza kuwa unahisi vivyo hivyo, basi jijifunze. Pia nitakuwa nikitazama asili ya amri hii na kwa uthabiti wake pia. Ukweli kwangu inamaanisha kuwa kuna vifungu vingi tofauti vya maandiko, kwamba zote zinaelekeza mada hiyo hiyo ya jumla, haswa mafundisho ya Yesu, sio kifungu pekee hapa au pale. Ndiyo sababu ninauliza watu kwa kurudia kusoma kila kitu ambacho Yesu alifundisha kwa moyo waaminifu na wazi. Hawanihitaji niangalie bega lao, ninajua hiyo bila ya kubuni maalum kutoka kwangu au mtu mwingine yeyote. Watakuja dhidi ya hitaji hili tena na tena kwa njia moja au nyingine karibu kila ukurasa wa Injili. Katikati ya mahubiri ya mlimani, Yesu anaongea juu ya macho yetu. Anasema kwamba ikiwa tunapata sehemu ya uchafu au mwili mwingine wa kigeni machoni mwetu, basi mwili wetu wote unakuwa hauna maana mpaka hasira hiyo itaondolewa. Kwa maneno mengine, alikuwa akiongea kimafumbo juu ya kitu ambacho ni cha msingi kwa kila kitu tunachofanya kama Wakristo. Ikiwa hatuwezi kulifanya kitu hiki kuwa sawa, itachanganya kila kitu kingine tunachofanya, au kusema kama Wakristo tutakuwa bure kwa Mungu. Sasa hapo ndipo ninapoona karibu kila kanisa ambalo nimewahi kusikia leo limezama kwenye dimbwi la kutokuwa na maana kwa sababu wamepuuza fundisho hili la msingi kabisa, thabiti kabisa, na pia lililochukiwa zaidi na Yesu. Sasa kifungu nilichonukuu kama kilivyoandikwa kinaweza kumaanisha karibu kila kitu. Kuna kitu kimakosa na makanisa, na kwa sababu ya kosa hili kila kitu kingine ambacho makanisa hufanya hakifanyi kazi. Lakini ni nini? Labda ni ukosefu wa majengo bora ya kanisa ambayo yanafanya makanisa dhaifu sana leo. Je, unafikiria hivyo? Au labda ni kitu cha kiroho zaidi kuliko hicho. Kama watu hawasomi Biblia zao kutosha, inawezekana kwamba theolojia yao ina makosa. Labda ni kwa sababu hawana mikutano ya kutosha ya maombi. Je, unafikiria ni kwa nini hata makanisa yenye mafanikio zaidi hayana ufanisi na vuguvugu kiroho? Acha turudi nyuma na tuangalie muktadha wa kifungu hicho, aya hizo kabla na tu baada ya kidogo juu ya jicho kuwa taa ya mwili. Hapa kwenye moyo wa mahubiri ya mlimani, ninaamini kwamba Yesu huweka wazi kona ya jiwe la pembeni mahali tunahitaji kuanza ikiwa tutapata chochote kinachofuata. Yeye anatoa wito wetu kwa kile tunaweza kuita mzizi wa mabaya yote, kuwa chanzo cha shida zetu zote, kizuizi cha uamsho wa ulimwengu. Tutaanza na aya mbili ambazo zinatangulia kielelezo kuhusu jicho. Msijiweke hazina duniani ambapo nondo na kutu huharibika, na ambapo wezi huvunja na kuiba. Lakini jiwekeni hazina mbinguni ambapo hakuna nondo au kutu huharibika, na ambapo wezi hawavuki na kuiba. Kwa maana hazina yako iko, ndipo moyo wako pia utakapokuwa. Je, umewahi kusikia mtu akisema Mungu anajua moyo wangu wakati wanakosolewa kwa jambo fulani? Kweli hapa katika aya hizi Yesu anatupa ufunguo wa kujitambua wenyewe ambapo moyo wa mtu uko. Angalia tu karibu, pesa zao zinaenda wapi? Je, Moyo wako uko hapa, au hapa, au hapa. Mungu anajua moyo wako vizuri, lakini sio ngumu kwa sisi wengine kujua yote. Sasa wacha tusome mstari wa 24, ule unaofuata yale ambayo Yesu alisema juu ya macho. Hakuna mtu anayeweza kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyo na kumpenda yule mwingine, au sivyo atamshikilia yule na kumdharau huyo mwingine. Huwezi kumtumikia Mungu na mamoni. Je, umewahi kujiuliza ni kwa nini Yesu hakusema huwezi kumtumikia Mungu na Shetani? Kwa nini alilinganisha Mungu na mamoni au pesa badala yake? Ninaamini kuwa Yesu alifunua kitu cha msingi sana kwa imani kwa Mungu. Hata leo lazima iweze kunong'onezwa ikiwa itasemwa kabisa, kwa sababu ya manyoya ambayo yatainua wakati imetajwa. Katika shamba la Edeni hapakuwa na pesa, mbinguni hakutakuwa na pesa bado. Mahali pengine njiani pesa ikawa karibu sawa na maisha. Bila hiyo wewe si chochote, na kwa hiyo wewe ni kila kitu. Muulize tu Donald Trump, atakwambia wakati mtu anauliza unafanya nini kwa ajili ya kuishi, wanazungumza nini? Je, wanazungumza juu ya kumtumikia Mungu? Je, wanazungumza juu ya kufanya kazi ya kujitolea au kuwapa maskini? Hapana, wanazungumza juu ya jinsi ya kupata pesa. Ikiwa hauna njia inayoonekana ya msaada, basi kwa kadiri yao sio hai. Tambua pia kwamba Yesu anatumia neno tumikia hapa, sio ibada, ingawa hiyo ndio watu wanapenda kujifanya yeye alisema. Kwa hivyo wanaweza kusema kwa kujibu kweli, unaweza kufanya kazi kwa Mungu na pesa kwa muda mrefu kama haujafanya tunaabudu pesa, lakini kufanya kazi kwa pesa ni kutumikia pesa. Mtume Paulo alisema, je, hamjui ya kuwa mtu yeyote anayemtii anamtumikia? Kwa hivyo tunamtii nani? Tunayo mafundisho mengi ambayo kwa kweli hutufundisha siyo kujaribu, pia ilibidi kumtii Yesu wakati huo huo ambao kanisa linakatia bali watoto kuwatii wazazi wao, wanachama wanatii wazee, kila mtu akitii sheria za ardhi, na haswa wafanyikazi huambiwa kutii waajiri wao kama njia ya kuwa shahidi wanaita. Lakini wajibu wako ni nini? Na wafanyikazi wenzako wanashuhudia kweli wakati wanaona unafanya bidii kupata pesa? Je, hawaoni kuwa kwa mazungumzo yako yote juu ya Mungu, imani yako iko katika pesa na yote ambayo inaweza kununua Mungu hupata mabaki? Asubuhi ya Jumapili na mikutano ya maombi ya usiku wa Jumatano, isipokuwa bosi halisi, Bwana halisi anakuita ili ufanye kazi kwa nyongeza. Kila mahali ukiangalia makanisa yanakuambia nenda huko nje upange pesa nyingi. Ah, ndio, usisahau kuwapa baadhi yake. Je, umegundua kuwa makanisa ambayo huhubiri ulafi kwa nguvu zaidi ndio zile zinazokuwa haraka siku hizi? Hiyo haisemi mengi kwa hali ya kiroho ya ulimwengu wetu wa kisasa. Kwa kweli ni moja ya vipande vya ushahidi na vya kushawishi kwa udhalilishaji kamili wa makanisa leo. Makanisa machache huzungumza dhidi ya injili ya ustawi wa uzushi, lakini kwa uchunguzi wa karibu unaona kuwa wao pia wanatafuta njia hila zaidi za kufanya biashara nje ya dini. Hata zile kanisa ambazo zinasema hatuna mchungaji anayelipwa, ni kweli wanasema tu kwamba wote waliacha kumtumikia Mungu ili waweze kupatana jenga sana kupata pesa. Kanisa kwa watu hawa ni burudani tu baada ya kumaliza kazi. Sasa wacha nikuulize hivi, wakati gani kanisa lolote limewahi kumkamata mtu yeyote kwa kumtumikia mamoni? Ukweli kuambiwa, wana mamilioni zaidi watakaribishwa zaidi katika kanisa hili kubwa kidogo au kati. Mtu hivi karibuni alinilalamikia kuwa ninasema kile kibaya na makanisa, wakati mimi lazima kweli kuwa kufundisha Yohana 3:16. Niamini, ningependa kuweza kuhubiri Yohana 3:16, lakini shida ninayoipata ni kwamba hakuna mtu ndani au nje ya makanisa amevutiwa sana na maisha ya milele leo kama wanavyo katika kazi zao na utajiri wa muda ambao huwapa. Ninaona kuwa hawajawahi kukutana na mwana wa pekee wa Mungu, na kwa hivyo kitu pekee wanachoweza kuamini ni bandia bandia kwa yale ambayo Yesu alifundisha kweli. Lakini usikumbuke, nitakupa Yohana 3:16 hivi sasa, kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtuma mwana wake wa pekee. Hiyo ni Yesu, unajua, yeye aliyehubiri mahubiri haya ya juu ya mlima ambayo nimemnukuu kutoka kwa yule ambaye alisema kuwa huwezi kumfanya kazi na kufanya kazi kwa pesa wakati huo huo. Bosi mmoja tu, mtoaji mmoja tu, utajifunza kumchukia au kumdharau yule mwingine. Itakuwa ipi? Kwamba kila mtu anamwamini. Je, unaamini kile Yesu alisema? Au umeibadilisha na aina fulani ya sala ya kichawi, ahadi tupu ya kwamba ikiwa unasema yeye ni Mwokozi wako, basi yote yamefanywa, kutiwa saini, kutiwa muhuri na kutolewa. Yesu anakuuliza umwamini yeye hivi sasa, haitaangamia bali uwe na uzima wa milele. Yesu huyu halisi, yule aliye katika Biblia, sio yule mchungaji wako alikuambia juu. Yesu halisi aliahidi kwamba ukitii kile alichosema katika mahubiri ya mlimani, nyumba yako haitaanguka kamwe. Na Yesu huyo huyo aliahidi kwamba ukisikiza mahubiri hayo halafu usitii kile yeye alisema, nyumba yako itaharibiwa dhoruba za kujaribu za maisha na kifo zitakapokuja. Je, unataka uzima wa milele? Halafu fanya hivyo kama alivyosema na usahau bandia bandia na kuiga. Yesu alisema kwamba Baba yake wa mbinguni atatulisha ikiwa tutaacha kufanyia kazi chakula kinachoangamia na anza kutafuta ufalme wake na haki yake, kama wafuasi wake wa mapema walifanya. Waliacha kazi zao na kumfuata. Wakristo wa mapema waliuza yote walionayo na kuweka pesa hiyo miguuni mwa mitume. Na hapo waliishi pamoja 24/7 wakitangaza habari njema kwa mtindo wao wote wa maisha. Je, unamwamini Yesu? Je, unaamini kuwa Baba yake atakulisha na kukuvaa ikiwa hautazingatia zaidi chakula au nguo na kujenga ufalme wake badala yake? Ikiwa huwezi kumwamini Mungu kwa kitu kidogo kama hicho, unawezaje kuamini kuwa atakufufua mwili wako uliokufa na unaoza atakaporudi? Yesu alisema kwamba atakaporudi atapata aibu kwa mtu yeyote ambaye alikuwa na aibu juu ya kile alifundisha. Umesikia leo mambo kadhaa magumu ambayo alifundisha. Je, wanakusisimua? Je, unataka kuishi katika ulimwengu ambao sote tunafanya kazi bure kuwahudumia wengine na ambapo Mungu hututunza kibinafsi na kwa ushirika? Au hii inakuaibisha? Je, una aibu juu ya kile Yesu alisema? Kwa kusikitisha, hakuna mtu mmoja katika milioni ambaye yuko tayari kumchukua Yesu kwa neno lake, ingawa tunaweza kuona katika maisha yake na katika maisha ya Wakristo wote wa mapema kwamba kumpokea Yesu kunamaanisha kuiweka chini kabisa mbele yake kabisa. Yesu alisema kuwa mataifa yote ya ulimwengu yana wasiwasi juu ya wapi watapata pesa za chakula na nguo. Alisema kuwa kitakachowafanya wanafunzi wake wa tofauti ni utayari wetu wa kumwamini Baba yetu wa mbinguni wakati tunaenda ulimwenguni kote kuhubiri Injili kwa utii zaidi kwake. Kwa kumalizia, ningependa kuangalia neno moja maalum kutoka kwa Yohana 3:16. Ni neno yeyote. Je, tunapaswa kuzingatia kwamba kile Yesu alichosema kwa Nikodemo kilikuwa cha Nikodemo tu, kama ilikuwa tu shida maalum ya Nick biashara ya kuamini taasisi yake ya kidini zaidi kuliko Baba yake wa mbinguni? Je, lilikuwa shida maalum ya Nikodemo au ni shida kwa wanadamu wote? Yeyote anatuambia kuwa inatumika kwa sisi sote. Sasa hebu tuangalie aya nyingine iliyo na neno hilo hilo ndani yake. Iko kwenye sura ya 14 ya Injili ya Luka. Vivyo hivyo, yeyote ambaye yuko kwako ambaye haachi kila kitu alicho nacho hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Je, hiyo inahubiriwa wapi leo? Kanisa limepita na kupingana na kila neno moja katika aya hiyo. Hapana, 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 sio mtu yeyote. Wanasema alisema haya tu kwa mtawala mchanga tajiri. Hapana, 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 hiyo ni uongo. Aliwafundisha wanafunzi wake 12, alifundisha kwa Mafarisayo, akafundisha kwa umati, na wanafunzi wake walifundisha kwa maelfu ambao walijiunga na kanisa hilo kwenye kitabu cha Matendo. Hapana, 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 sio kuachana. Wanasema fikiria mwenyewe, ukiwapa moyoni mwako bado unaweza kuzishika, unazihitaji. Itakuwa ujinga kuacha kila kitu. Unawezaje kumfanyia Mungu chochote bila utajiri wote huo? Uongo wa pili, jiulize, kanisa linafanya nini na utajiri wake hata sasa?
Chini ya 1% kwa kila dola 100 iliyopewa kanisa leo huwafikia vinywa vya mashujaa wenye njaa ulimwenguni, na wewe hautumiki kazini kwako ili uweze kusaidia masikini. Wengi wako unaifanya kulipa bili ambayo ulipanda kwa sababu hauwezi kumngojea Mungu kutoa pesa za kutosheleza uchoyo wako. Ah, hapana, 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 sio kila kitu wanasema, sio yote uliyo nayo, 10% au labda 20%. Au vipi kuhusu watu wengine matajiri ambao wametoa 90%? Hakika wanajua bora kuliko Yesu jinsi inapaswa kufanywa. Weka kitu kwenye sahani ya ukusanyaji na uiachie hiyo. Kwa mara nyingine tena, lazima niseme ni uongo. Mungu anaweza kuturudisha baada ya sisi kuachana na hiyo, lakini hata hivyo yeye atatupa changamoto kila wakati kuiruhusu yote tena na tena. Kupata uzoefu wake wa kimiujiza, nyumba yako, gari yako, akaunti yako ya benki, mali yako yote. Uiache yote. Hawawezi kuwa wanafunzi wangu. Hapana, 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 wanasema anazungumza tu juu ya wachache waliochaguliwa sana. Watu wengine wanaweza kuhisi wameitwa kuachana na kila kitu kama wale wanafunzi 12, na hiyo ni ajabu, lakini sisi sote sio wanafunzi. Tunaweza kufika mbinguni bila kufanya hivyo. Bado huu ni uongo mmoja zaidi. Wale 12 walikuwa mitume, lakini Wakristo wote walikuwa wanafunzi. Biblia inasema kwamba wanafunzi wa kwanza waliitwa Wakristo huko Antiokia. Kikristo ni neno tunalotumia sana leo, lakini mwanafunzi lilikuwa neno lililotumika katika nyakati za Biblia. Kwa hivyo Yesu alikuwa akisema kwamba huwezi kuwa Kristo isipokuwa ukiacha kila kitu chako. Je, unasikia ninachosema? Je, unaelewa kuwa sio mimi tu ninayosema? Kuja moja, njoo wote, mpokee Mola wako, mwana wa pekee wa Mungu, muulize ndani ya moyo wako, fikia na umkumbatie na yale aliyokuambia wewe na mimi na kila mtu mwingine kwenye sayari hii, lakini ifanye kwa ufahamu kamili wa nini aliuliza kwa wafuasi wake. Ikiwa huwezi kufanya hivyo sasa, kwa kuwa umesikia alichosema, basi uwe na ujasiri wa kukubali kuwa wewe sio Kristo, wewe sio mmoja wa wanafunzi wake, hujazaliwa mara ya pili, haujawa na roho yake. Katika kila kisa umeuzwa bandia yenye maji chini. Nimekuonyesha leo hii Yesu halisi, Yesu wa historia. Yesu wa Biblia anawataka wafuasi wake, na ninajua kuwa itawapiga wengi wako mbali. Baadhi yenu mmeniandikia na kunipongeza kwa kusema ni kama ilivyo kuhusu kile kinachotokea katika maeneo mengi ya kanisa leo, lakini vipi kuhusu suala hili muhimu zaidi? Je, ni nini juu ya baridi hii katika jicho la kila mtu anayekwenda kanisani? Tutafanya nini juu ya hilo? Unaweza kunitumia ujumbe hapa kwenye YouTube, lakini ni Mungu kweli unahitaji ujumbe. Weka yote mbele yake, mwambie ikiwa unapenda ya kwamba nilichosema ni cha kupita kiasi, kwamba Yesu hakumaanisha sisi kumchukua kwa umakini sana, au unaweza kumwambia kuwa unataka kuharakisha, kuwa uko tayari kuachana na kila kitu ili kuwa mmoja wa watoto wake. Biblia inasema kwamba Yesu alifika kwa watu wake na wao walimkataa. Amefanya hivyo na Wayahudi, na sasa inafanyika makanisani, wamemkata, lakini inaendelea kusema kwamba wote waliompokea akawapa nguvu ya kuwa wana wa Mungu. Uko tayari kumkubali Yesu halisi leo? Mungu anaunda jeshi la kimbingu, ndugu na dada. Inastahili zaidi ya kila kitu unachokuwa nacho. Inastahili zaidi kuliko wapendwa wako wote. Inastahili zaidi kuliko maisha yako mwenyewe. Je, unataka kuwa sehemu yake? Natarajia kusikia jibu lako. Tafadhali jiandikishe kwa idhaa hii na ushiriki video hizi na wengine kupitia blogi zako na media zingine za kijamii. Bonyeza kisanduku kinachosema kuwa unataka kupewa arifu wakati video mpya zitatoka. Lakini zaidi ya kitu kingine chochote, jiandikishe kwa Yesu Kristo na ufuate maagizo yake kuanzia leo. Asante.
Ugonjwa wa ubinafsi, maisha ya anasa, uchovu wa uwepo wako. Unataka kuwa huru? Hii ndiyo suluhisho kwa fujo ulionayo. Hakuna uhuru bila nidhamu ya kibinafsi. Ondoa kile unachomiliki mwenyewe kutoka kwa eneo la faraja, rudi kwenye pona ya jiwe. Ondoka, ondoka katika eneo la faraja, eneo la faraja. Maisha ni kama mkimbiaji anayekwenda mbio. Jitahidi daima inafaa wakati unapoendesha mahali, lakini kukimbia ni drag barabarani au kwenye wimbo. Ikiwa umevaa uzito zito kwa miguu yako au mgongoni mwako, ondoa kile unachomiliki. Unapaswa kutoka katika eneo la faraja, rudi kwenye pona ya jiwe. Ondoka, ondoka katika eneo la faraja, eneo la faraja. Maisha ni ya kupendeza sana wakati changamoto zinakuja, hata ingawa magumu yanaweza kukusumbua. Kila kitu wewe Bwana inaweza kusababisha maumivu kuongezeka, lakini utakuwa na nguvu zaidi na kusaidia wengine kufanya vivyo hivyo. Ondoa kile unachomiliki mwenyewe kutoka kwa eneo la faraja, rudi kwenye pona ya jiwe. Ondoka, ondoka katika eneo la faraja, eneo la faraja. Usifikirie mali zako zitakupa usalama. Kuishi maisha laini ni umaskini wa kiroho. Kwa ambaye amepewa mengi zaidi itahitajika kuishi na kufanya kazi kati ya masikini, ndio unastahili kutamaniwa. Ondoa kile unachomiliki. Unapaswa kutoka katika eneo la faraja, rudi kwenye pona ya jiwe. Ondoka, ondoka katika eneo la faraja, eneo la faraja, eneo la faraja.